Mahakama Kuu huko Kitale hii leo imeamuru kusitishwa kwa muda shughuli zozote za kuhifadhi wanyamapori zinazoendeshwa na shirika la kibinafsi katika shamba la ekari 250,000 katika kaunti ama wadi 6 za kaunti ya Pokot Magharibi. Akitoa uamuzi huo, Jaji Mwangi Njoroge ametaka upande wa walalamishi na washtakiwa kusubiri uamuzi wa mahakama mnamo Machi 16 kabla ya kuendeleza shughuli katika shamba hilo. Wananchi wanadai wamenyimwa haki kwani hawakushughulishwa kutoa maoni yao kwenye shamba hilo kuchukuliwa na shirika la Northern Rangeland Trust chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya katika shughuli ya kuhifadhi mazingira, mifugo na wanyamapori.
Which we are praying that the same be set aside, and specifically for the implementation of the MOU.
Its orders issued on 1st of February 2021. A section of the orders made that day required the status quo on the ground to be maintained and that no further action should be undertaken in respect of the suit land by the respondents pending the determination of the application dated 16th of December 2020.
We are praying, well, these are now the issues for determination in court. Of course, we cannot delve into the issues that we have raised specifically, but of course, our main issue before court is the fact that we were never involved. Yeah, public participation was not done. And what you also need to know is Pokot community is a recognized indigenous community. And as such, the threshold of public participation goes beyond the ordinary public participation. And it is important for any person dealing with indigenous communities to ensure that free, prior, informed consent is sought before anything.